Huyu ni nani? Mwanao wangapi?
Wa kwanza.
Ni mwanao wa kwanza.
Ndio.
Kwa nini unaleta picha yake?
Ni kwa sababu anateseka sana. Ni mtoto.
Kwa sababu alipoingia kwenye kizazi chako uliumia.
Ni kweli.
Uliumia na hukutamani kumzaa.
Ni kweli.
Uliumia sana, ulitamani atoke kwa sababu haukuwa tayari kumzaa.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Na ulilia machozi mwezi wa kwanza wa kubeba hiyo mimba, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nne ukanyamaza, ukaona hapana, wacha ninyamaze, sina namna.
Ni kweli.
Lakini ulilia miezi mitatu mfululizo.
Ni kweli.
Huyo mtoto akupendi
Kweli.
hata kidogo, akupendi na hakutaki na hataki kuishi, na nyota yake haipo kwenye hii dunia.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa nini inakuwa hivyo? Kama ni wakuja si wakuja tu. Mwambie jirani yako akishakuja amekuja tu.
Akishakuja amekuja tu jirani.
Hili lilikuwa ni kosa kubwa sana kwako.
Ni kweli.
Na hapo ndipo umeharibu maisha yako, kila kitu kimeharibika.
Ni kweli.
So ninachukua faili lako, niangalie. Sawa, nachukua faili la kwako mbele za Mungu leo, kesho, Jumapili nitakuletea majibu.
Ndio. Sawa.
Sawa eh? Kwa sababu hiyo hii kwako imeshakuwa laana, hata aliyemzaa akupendi.
Ni kweli.
Na sio tu akupendi, hakutaki.
Ni kweli.
Yaani kuliko aishi na wewe, kila akikuangalia anamuona simba.
Ni kweli.
Anakuona kero tu. Kero tu. Hauna amani usiku na mchana. Yaani akikuangalia anakuona, anamuona mnyama anakimbia.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Mpaka unajiuliza swali lina nini? No. Huyo mtoto ndiye aliyefanya hayo yote kwa sababu ulikataa damu yako wewe mwenyewe. Ukikataa mtoto, ukikataa damu ya mume wako ikikuhukumu, hiyo ndio haitawahi kuwa na amani. Nakueleza ukweli, utawahi kuwa na amani mpaka siku utajua ukweli. Na kama nabii wa Mungu ambaye amewekwa katika zamu hii, ninamuomba Yesu akuhurumie, hiki kikombe kikutoke, kwa sababu nakuona kama
Oh yes, my father.
Amina.
mtoto yatima asiyekuwa na mtu yoyote wa kumsaidia.
Amina.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Hali ya uchumi kuwa hivi isingekupelekea wewe kuwa namna hii. Angalia sasa hivi hakuna unachoweza kumsaidia. Ni matatizo mwanzo mwisho, lakini ile faili nitalichukua, sawa eh?
Ndio.
Piga magoti, endelea kuomba rehema za Mungu. Nenda madhabahuni. Mungu akurehemu katika hili, katika jina la Yesu.
Amen.